Katika kipindi ambacho watu wengi wanalalamika na kulia maisha yamekuwa magumu, watu wengi wanalalamika na kuumia kwamba pesa imekuwa ngumu, lakini hapo hapo tunakuja kuambiwa kwamba kuna watu wanateketeza mamilioni ya pesa na usipoiteketeza basi huwezi kuwapata. Da, dunia kweli ina vituko. Lakini nadhani uwekezaji na namna mtu unavyojiweka ndivyo thamani yako inavyoweza kuwa, lakini pia thamani ukiipandisha na kuwa kubwa zaidi, huenda pia ile thamani yako ikashuka vile vile. Unaweza kujiuliza kwa nini nimeanza na maneno ya namna hii na kwa nini nimehusisha hali za uchumi za watu, kwa nini nimehusisha maisha ya watu, ili hali tupo katika ulimwengu wa entertainment. Naam, hii ni Hatua TV na kweli tuko katika ulimwengu wa entertainment. Moja kati ya story kubwa niliyokuandalia na kukuletea leo ninayomhusu Baba Levo, Diamond Platnumz na mamilioni ya pesa. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku muhimu sana ambayo kiuhalisia naamini Diamond Platnumz hawezi kuisahau, Baba Levo hawezi kuisahau na watu wengine pia hawawezi kuisahau. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo aliweka jumbe mbili katika nyakati tofauti tofauti. Ya kwanza aliandika kwamba jana nilikuwa na kikao na Diamond Platnumz, kuanzia sasa hafanyi show chini ya dola 100,000, yaani milioni 230 kwa show moja, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. Kama huna dola laki, jitulie tu. Akaishia hapo. Baadaye akaja akasisitiza kwamba nasisitiza ni milioni 230, milioni 230 kwa show moja, dola 100,000. Tunaanzia Lamada, wameshalipia tayari. Diamond Platnumz, wewe utabaki kwenye vitabu vya kihistoria. Ni ujumbe ambao umesambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram leo, na ni ujumbe ambao kiuhalisia wengi nadhani hawakutarajia kuusikia hivi karibuni, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutustaajabisha na ni kitu cha ghafla sana. Lakini ukweli ni kwamba tayari Baba Levo Chawa Promax ameshatangaza kwamba Diamond Platnumz hawezi akafanya show tena chini ya dola 100,000, yani si chini ya dola 100,000, si chini ya shilingi za Kitanzania milioni 133. Unayo hiyo, utamvuta Diamond Platnumz, weka mpunga, kazi iendelee. Hongera kwao kwa sababu thamani inazidi kukua na muziki wetu huenda ukawa na thamani kubwa zaidi. Lakini tuangalie katika hizi lesho, kwa sababu bei hiyo si ya ndani ya Tanzania pekee, bali ni ndani na nje ya Tanzania, kwamba popote utakapomhitaji awepo atumbuize, basi ka ukijua ufahamu fika kwamba milioni 233 zimeshakatika. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.